Shoprite.
Ya kifo cha mwanafunzi Elfuraha Mwasha aliyekuwa akisoma kidato cha sita katika shule ya sekondari Manga iliyopo mkoani Mara. Hapa ni Hai mkoani Kilimanjaro katika kijiji cha Kingereka A nyumbani kwao, ambapo mama mzazi analalamikia tukio zima la namna ambavyo binti yao aliangaliwa dakika za mwisho wa uhai wake na namna ambavyo alisitiriwa baada ya kupatwa na umauti.
Mimi naitwa Heshima Filimoni Meena.
Mama mzazi wa nani?
Mama mzazi wa Elfuraha Fredrick Mwasha.
Ilikuwaje ukapata taarifa za mtoto wako kuumwa na kilitokea nini?
Sijapata taarifa za mtoto kuumwa, ila tulipata taarifa za msiba baada ya mwalimu ile kupiga simu kwamba mtoto ameanza tu kulegea asubuhi, wakamchukua wakampeleka dispensary. Baada ya kufika dispensary mtoto akaendelea kuzidiwa, ndo akamchukua akampeleka hospitali sijui gani kubwa huko. Baada pale hajafika njiani, kwa kweli mauti akamkuta mtoto. Taarifa za ugonjwa sina, ndo akasema eti ni pressure ya kupanda imemuua mtoto, ila mwanangu ana pressure ya kupanda. Na kimuda mfupi sana kuongea naye kwa kweli. Yaani baada ya kusikia taarifa za msiba iliniuma sana, ilinishtua sana, kwa sababu ni kipindi kifupi sana kuongea naye, kama sio Jumatatu. Akaniambia mama, hamjambo? Hatujambo. Jambo wewe? Si jambo. Unaendeleaje? Vizuri. Mama, niombee mama, ndo naingia form 6. Nikamwambia ndio mwanangu, tunakuombea sana na Mungu akutangulie kupata hilo daraja la form 6. Akaniambia alafu mama, pocket yangu ni kidogo hapa, naomba basi uniongezee hela. Nikamwambia mwanangu sijali, kwa sababu hizi ni tarehe za mwisho wa mwezi na tarehe 28 tu mwisho wa mwezi unafika, usijali nitakutumia hela mama. Kaniambia sawa mama. Nikamwambia si unajua mimi sina ahadi, nikiahidi mtoto na muahidi kweli. Akaniambia ndio mamangu kipenzi, ninaelewa hicho. Sasa niko kwenye mambo ya kufikiria nipate hela nimtumie mtoto. Ghafla ghafla tu napata taarifa za msiba.
Pole. Labda baada ya hizo taarifa kilitokea nini?
Baada ya hizo taarifa za mshtuko, kwanza babake alikuwa anafanya kazi, kwa sababu mimi sio kwamba mimi ndio nilipokea taarifa za mshtuko wa msiba wa mtoto. Babake alikuwa anafanya kazi, ndo mwalimu akampigia simu akamwambia mtoto anaumwa. Akamuuliza anaumwa nini? Akamwambia kwamba ana pressure na hapa tulipo tunamhudumia. Baada hata haijafika nusu saa akapigwa tena simu, hatunaye tena, mtoto amefariki. Babake alianguka pale pale akapoteza fahamu. Baada ya hapo sasa ikawa mawasiliano hamna. Na hata baada ya hapo, baada ya kukaa kufikiria, ikabidi sasa wana ukoo tukae sasa tuweze kuweka mambo sawa kwa ajili ya mtoto. Tukiwa kwenye mawimbi ya kuweka mambo akae sawa, ndo hapo sasa baba yake sijui ndo akawasiliana tena na wanawale kule, akamwambia kwamba jamani, tunaomba mtusubirishe kwanza, tuweke utaratibu wana kikao, tukishamaliza kikao chetu tutawajulisha ni lini mtatuletea mtoto wetu tumsitiri. Hawajakaa sana, shangaa nalitoa tena taarifa tetesi kwamba mwili umeshafika wapi, wilayani. Sasa cha kushangaza ni kwamba huu mwili umefika wilayani, hawakutaka mawasiliano ya huku baina ya huku na kule. Kwa hiyo imebidi sasa waambie tusubirini tuje wapi? Tuje hapo wilayani kuja kuhakiki kama mtoto ni wa kwetu. Wamefika kule, cha kushangaza hawakukuta wahusika. Ndio nasikia sasa ndo wakakuta mtoto amewekwa mochwari lakini hajaingizwa kwenye vyombo vinavyohusika. Ndo akamkagua mtoto pale kwa maelezo anavyosema, nguo zake za uniform alikuwa ameziweka pembeni, wakawa ameweka tu kikaratasi cha kujulisha jina la mtoto. Kuanzia hapo sijajua kinachoendelea tena.
Na labda walivyomfikisha waliwatafuta familia au walimwacha tu hapo hapo?
Hawakutafuta familia. Familia baada ya kukaa kama familia ndo sasa ikatoa tafaruku Wetu tukasema tutajua mtoto nini kimemfika mpaka akafika umauti. Ndo sasa ikabidi waende ngazi zinazofuata kuanzia kwa balozi, mwenyekiti, waende mpaka kwa afisa elimu, sijui kwa nani. Ndo nasikia hata yule mwili baada ya kupelekwa pale wilayani ni kwamba hata saini ilikuwa haijatoa ya kupokea ule mwili kwamba umetoka eneo gani. Sasa akiwa kwenye hizo taratibu ndio ikabidi wafike hapa sasa, baada ya zile taarifa kutoa mtafaruku, ndo serikali kama serikali ikafika hapa nyumbani, ndo akatoka kwenye majadiliano sasa. Kwa kweli waliongea sana, wakaomba msamaha kwa kweli kwa kutokuwa na mawasiliano yale kiubinadamu. Jamani, tusameheeni kwa sababu hata sisi tumeshtushwa sana na taarifa za mtoto kufariki. Kwa hiyo mtuwie radhi, nasi tumechanganyikiwa pia. Basi kama familia tukaona sasa hata tukilumbana yametokea yametokea tu, ndio ikabidi waondoke tu.
Okay, labda katika hali ya kawaida mna mashaka yoyote juu ya kile ambacho kimetokea?
Kweli lazima kupokea hizo taarifa, lazima mtu uwe na mashaka, kwa sababu ungekuwa uko karibu na mtoto hapo ungejua kweli mtoto ameumwa. Yeye imekuwa ni kitu cha ghafla sana. Hata hiyo pressure anayosema kwa kweli mtoto mwezi wa 12 tulikuwa naye hapa tunasherehekea. Ina maana alimondoka tarehe 9 Januari, hata mwezi sijui umefika sijui hujafika, tunapokea taarifa za msiba. Na kinachoniuma ni pale tulipoongea na mtoto kwa kweli kwa uchangamfu mzuri mno. Namuuliza, uko salama mwanangu? Niko salama. Sijachukua muda ndio inakuja ripoti ya msiba. Kwa kweli nilishiwa nguvu kama mzazi. Unajua ni kitu ambacho huwezi kuelezea kwa hali ya mzazi aliyokuwa nayo. Tumechoka kwa kweli.
Inaelezwa kwamba baada ya kuacha mwili mochwari ni kama waliondoka kabisa katika eneo hili la Boma Ng'ombe.
Walidai kwamba waliamua kwenda Arusha. Sasa sielewi kwamba walifanya utaratibu kwa sababu gani, kwa sababu ilikuwa inatakiwa watu wakilishie mtoto nyumbani kwamba amefika huyu hapa, tufanye utaratibu sawa sawa kumrudisha, kama ni mochari turudisha, tukabidhi kila kitu, tupate na dokumenti za matibabu kule alikokuwa. Hivyo vitu vyote hatujavipata kama wazazi, kwa sababu ndio kitu kilichotufanya tukachanganyikiwa zaidi kuhusu kifo cha mtoto.
Na hapa alikuja nani kwa maana ya serikali, na walizungumza kitu gani ambacho kiliwaridhisha nyinyi na kusema sasa mnazika?
Katika mazungumzo yao walisema kukosea kupo.
Na walikiri kukosea nini?
Walikiri kukosea kutokuwa na ukaribu wa mawasiliano. Kwa maana ukaribu wa mawasiliano ulikuwa upo kwa kweli. Kwa sababu kama tulipata taarifa mtoto anaumwa, hata mzazi unaweza ukachukua jukumu tu la kwenda kuangalia hali ya mtoto wako ni vipi. Je, naweza nimpeleke hospitali kubwa nikawaisha uhai wa mtoto akaendelea kuishi? Hizo taarifa hatujapata kabisa. Ndio kitu kinachotupa mashaka kwa kweli.
Na wao wanadai ni kitu gani kilichopelekea wamsafirishe haraka haraka kumleta huku?
Wanasema ni majukumu ya serikali. Pale serikali inapoamua kuchukua jukumu la kuandalia maandalizi uweze kuacha kufuata matakwa ya serikali. Kwa hiyo pale aliandaliwa tu vitu vikaja pale, ndo akaambiwa apeleke mwili, ndo akauleta wilayani huko.
Kwa kuwa mna mashaka na kifo hichi, labda mlitarajia kwamba uchunguzi wa postmortem wa kuchunguza mwili ungefanyika?
Hiyo kitu tulikuwa tunatarajia, lakini sasa kutokana na maelezo ya hawa waliofika akasema hamna haja ya kuvuta kamba sana. Kwa hiyo walinyenyekea sana, wakasema jamani, haya yametokea, yameshatokea. Hata tungesema tukafanye hivyo, tufanye nini, mtu ameshapoteza uhai.
Na kwenye kufanya uchunguzi wao walikuwa wanasema kwa nini labda hawapendelei hilo lifanyike?
Kwa hapo sijajua alichoongea kuhusu hilo lisifanyike, sababu kwa kweli niko kwenye mawengewenge sana, siko vizuri. Siko vizuri kwa kweli.
Huyu ni mtoto wako wangapi?
Huyu ni mtoto wangu wa tatu, ndio mtoto wangu wa mwisho kabisa, kisiwanda changu.
Na alipokuwa akisoma alikuwa anakuambiaje labda akiwa mkubwa anataka kusaidiaje?
Kwa kweli alikuwa anasema mama, nikiwa Nikipata kazi usijali mamangu, tutajiinua kimaisha. Nawapenda sana wazazi wangu, sitaki niwaache kwenye hali mliokuwa nayo. Najua mnanipigania, ipo siku na mimi tu nitakumbuka fadhila za wazazi wangu. Basi tukawa tunamuombea kwa Mungu tu, linalobaki ni maombi tu, hatuna la kuongeza kwa kweli. Na mtoto alikuwa kwenye alama nzuri sana kimasomo. Hata alivyokuwa hii form 5 alutuleta division nzuri, division 1. Kwa kweli hakuwa kwenye hali ya kusema ni wa chini, hapana. Alikuwa anapambania elimu kwa kweli. Na alisema nitapambana na elimu mpaka hapo maisha yangu atakapokaa vizuri niweze kuwasaidia wazazi wangu wakae kwenye level nzuri ya kimaisha.
Pole.
Wanakijiji wa hapa kwa masikitiko na majonzi, wakiwa na hasira, walikusanyika asubuhi wakihitaji kuandamana kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro kuhoji utaratibu wa namna ambavyo mwanafunzi huyu alivyositiriwa katika nyumba ya kuwasitiri marehemu mochwari iliyopo katika hospitali ya wilaya ya Hai maeneo ya Bomang'ombe. Kabla ya kuchukua uamuzi huo, walikuja kutulizwa na mwakilishi wa mkuu wa wilaya alifika hapa nyumbani na kuzungumza nao.
Wananchi walitaka kuandamana, lakini kutokana na kwamba mkuu wa wilaya alituambia kwamba nakuja saa 4, baada ya saa 4 nitakuwa na kikao. Tukasema wananchi tuwe na uvumilivu mpaka saa 5, kama hatutaona wamefika ndio tuchukue hizo hatua za kwenda mbele. Hata kwa mkuu wa mkoa walikuwa wako tayari kufika.
Na changamoto kubwa ilikuwa ni nini?
Changamoto kubwa ilikuwa wananchi wanataka kujua kwamba huyu mtoto kwa nini ameletwa kwa mazingira hayo akatelekezwa pale wilayani. Kwa sababu alivyofika akawekwa hapo wilayani mochwari. Wazazi walipofika kujiridhisha kwamba mtoto wetu ni kweli ni wa kwetu, majokofu matatu zaidi ya matatu yalikuwa hayana watu. Na walifika pale saa 12. Huwezi kuniambia saa 12 hiyo kuna watu ambao wamekuja kuchukua miili pale wilayani, kitu ambacho sio kweli. Kwenye saa 2, saa 3 na kuendelea ndio unakuta miili imechukuliwa. Kwa hiyo kwa muda huo wa saa 12 majokofu yalikuwepo hayana watu. Baada ya kufungua akakuta hakuna miili, ndio anakuja kuona jeneza liko hapo chini. Kufungua wakakuta ni mwili wa mtoto wetu. Kwa kweli kiliwashtua na wakapata mshtuko. Sasa yule ambaye alikuwa mochwari akasema kwamba mimi nimekabidhiwa mwili, wahusika wakaondoka. Wakasema kwamba wahusika wanaohusika na huu mwili watakuja. Na kweli walivyofika wakakuta kama hivyo mwili ulivyoachwa, na wahusika walioleta huo mwili wameondoka, wameenda kupumzika Arusha. Wakati huo mume wangu alipiga simu akasema tunakuja. Sasa tukashindwa kuelewa kwa nini hawakusubiri waweze kufanya makabidhiano kati ya wao wazazi na wale wahusika ambao walituletea ule mwili. Hicho kitu ndio kimeleta taharuki hata kwa wananchi kwamba kwa nini watuletee mwili wa mtoto kama mnyama. Na mzazi alipopeleka mtoto alienda akamkabidhi kwa dokumenti zote, amelipa ada, ameweka saini, yani kila kitu, taratibu zote zinazohusika na mambo ya shule mzazi amekamilisha. Sasa anapotuletea sisi mtoto tayari mtoto yuko katika hali nyingine, alafu yani makabidhiano hayakuwa hivyo. Kwa kweli wananchi kama wananchi, kile kitu kimewauma sana. Sisi kama wazazi, familia, baadhi ambao tuko huku na wengine wako kule Masama wanasubiria mwili wa mtoto, wako kwenye majonzi makubwa sana.
Mtoto mama anaeleza kwamba hakuwahi kusumbuliwa na pressure. Mnahisi nini inaweza kuwa ni chanzo labda cha hili?
Kwa kweli mtoto anapoenda shule, wazazi huwa tunawapeleka watoto kwenye vipimo, na kwenye familia yetu sisi hatuna historia ya mtoto kuwa na sukari wala pressure kwenye familia yetu. Lakini kwa karne hizi hivyo vitu vinatokea. Mtoto mdogo wa miaka 5 unaweza kukuta ana sukari, ni vitu vinatokea. Sasa hatuwezi kujua kwamba huyo daktari kweli alithibitisha kwamba mtoto ni sukari ilipanda juu ikampelekea kifo, au ni pressure, au mtoto amecheleweshwa kupata matibabu. Na sisi kama wazazi ndio maana tulikuwa tuna hayo mashaka kwamba inawezekana alipewa adhabu ikampelekea umauti. Na kitu kingine ambacho kilitupa wasiwasi kwamba uongozi wa kule wanasema kwamba tunataka kuleta mwili kwa haraka. Tukasema hapana, sisi kama wanafamilia tunataka tuweke kikao ili ule ugeni ambao unakuja tujue tunaupokeaje. Lakini wao wakawa wanaforce.
Sasa ile kufosi sisi pia ikatupa mashaka. Baada ya kutupa mashaka tukasema labda ile taharuki ambayo inawaletea watoto kule shule ina maana kwamba ule mwili uko pale bwenini shuleni, mwili si uko mochwari. Sasa ile taharuki ya watoto inawapelekeaje yani watoto kuwapa taharuki kiasi hicho? Tukawa inatuletea akilini kwamba inawezekana labda kuna tukio tofauti limetokea ambalo limepelekea watoto wengine kupata nini hiyo taharuki.
Kwa mwisho kabisa, kama familia tunaondoka na lipi? Tunazika tukiwa tuna sintofahamu ama tunazika huku tukiwa tunahitaji serikali ifanye utafiti?
Kwenye huo utaratibu wa kufikia mwafaka sikuwepo kwenye hayo mahojiano, kwa hiyo sitaweza kuelewa kwamba wamefikia kwamba wameridhia kwamba wanazika au la.
Tumejaribu kumtafuta mkuu wa shule ya sekondari Manga kwa njia ya simu, simu yake imekuwa ikiita bila kupokelewa mara kadhaa. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba the Babas.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka isee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.